President is currently addressing his supporters in Nanyuki. I think he will touch a little bit on that resignation and probably give a little bit of his reaction. Could we cross over and listen to what he has to say? Amimo, I'll come back to you in a couple of minutes.
Hiyo siku ambayo tulipatiwa na IEBC, ambao waliambiwa watengeneze uchaguzi mpya, wakatupatia tarehe 26. Sisi tutarudi kwa Wakenya wenzetu na tena tuwaombe kwa heshima wakubali kujitokeza, watupigie kura yao tena. Wenzetu wa Nanyuki, tuko hapa siku ya leo kwa unyenyekevu mwingi sana, tukiwaomba kwa heshima tarehe 26 wenzetu mkubali mjitokeze, tunawaomba kura yenu, tupige kura tuweze kuunda serikali, tuendelee na maisha. Nanyuki wenzetu, sijui kama mtakubali kujitokeza mtupatie kura yenu. Nanyuki nĩ mũgũtũhe kura yanyu? Nanyuki nĩ mũgwĩtĩkĩra kwĩyumĩria? Hebu nione kwa mikono ni wangapi ambao wanasema wako tayari tufanye kazi hiyo. Yule ambaye alitupeleka kotini, yule ambaye alipatiwa nafasi na koti aweze kurudia uchaguzi, yule ambaye tulishinda na tunajua tulimshinda kwa sababu anajua ndani ya roho yake ya kwamba alishindwa. Leo hii baada ya kutoa masharti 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 masharti, anasema ya kwamba hasimami kwa uchaguzi wa tarehe 26. Na sisi tuwasema sawa, ni haki yake. Baada ya kusababisha Wakenya watumie bilioni 12 ambazo zingetujengea mabarabara na zisomeshe watoto wetu na zijenge mahospitali, sasa hataki uchaguzi. Lakini mimi ombi langu kwa Wakenya wenzangu siku ya leo, wenzetu, kwa sababu yeye mwenyewe ndio alituambia ya kwamba uchaguzi urudiwe, mimi nawaomba, hata akitaka kulala nyumbani kwa sababu ni haki yake, mimi naomba Wakenya wote tujitokeze, tupige kura na tuoneshe dunia mzima ya kwamba Kenya ni nchi ambayo inatawaliwa na Wakenya na Kenya ni nchi ambayo ni ya demokrasia. Tunaelewana wenzangu? Mtu mmoja hawezi aturudishe nyuma. Mtu mmoja hawezi awache Wakenya na uchumi yao na mali yao iharibiwe ati kwa sababu anataka kutulazimisha tukubaliane na yeye ati tumpatie serikali ya nusu mkate kupitia mlango ya nyuma. Nanyuki, tutakubaliana na serikali ya nusu mkate? Haki ya kuchagua kulingana na katiba yetu na sheria zetu, haki hiyo haijapatiwa mtu yeyote isipokuwa mwananchi wa Jamhuri ya Kenya. Yeye ndio ako na nguvu ya kujiamulia. Na mimi nashukuru kama Mkenya ya kwamba wananchi wetu tarehe 8 mwezi wa 8 kwa njia ya amani wakapiga laini na wakachagua viongozi wao. Na mimi naamini ya kwamba tarehe 26 Wakenya wale wale watajitokeza na watapiga kura kwa njia ya amani kuchagua kiongozi wao. Na sisi tuko hapa kuwaomba kura hiyo ya tarehe 26 munipatie tuweze kuendelea na kazi. Wenzetu, sisi tumesema ya kwamba mwenzetu ako na haki, hata kama yeye ndiye ametuletea hii balaa yote, Tumekubali haki yake ya kikatiba kukaa nyumbani, si ndio? Ile tu tunaomba ni kitu kimoja, ya kwamba kama sisi tumeamua ya kwamba yeye ako na haki ya kikatiba kukaa nyumbani, akubali ya kwamba sisi pia tuko na haki ya kupiga kura bila kuletewa maneno. Au ni namna gani wenzangu? Ati leo hii wale ambao wanataka kuandaa uchaguzi wanapigwa sehemu zingine za Kenya, ati hawawezi kufanya mafunzo yao ya kufanya uchaguzi wa uhaki na kupatia Wakenya nafasi ya kuchagua viongozi wao. Wewe Bwana Odinga, kwa sababu tumekubali haki yako ya kukaa nyumbani, kwa nini unafikiria ya kwamba wewe uko na haki ya kukataza Wakenya wale ambao wanataka kupiga kura wapige kura? Hiyo hatuwezi tukubali. Mayaga yogo digetekera digetekera na digetekera. Hiyo hatuwezi tukubali. Au ni namna gani wenzangu? Si ni namna hiyo? Yeye ana haki ya kukaa nyumbani na sisi kwa kikatiba tuna haki ya kupiga kura. Nanyuki tutapiga kura? Nanyuki mtajitokeza? Hebu nione kwa mikono ni wangapi ambapo wanasema tutapiga hii kura. Kimondo gĩgĩ tigũtwĩra gĩtũticaga. Nĩkĩinũke. Nĩkĩinũke. Nĩtwaiguithania?